Katika ufaulu wa kidato cha nne mwaka 2021, halmashauri yetu kati ya halmashauri sita za mkoa wa Geita ilishika nafasi ya kwanza.
Hamna hata vigelegele akina mama huko kweli.
Kwa hiyo tumeona mkurugenzi pamoja na mheshimiwa mwenyekiti, tumeona ni vema walioheshimisha halmashauri hii ni hawa walimu. Kwanza tuna utoaji wa vyeti. Kuna shule zilizofaulisha vizuri ambazo tumeziweka katika makundi mawili, kuna shule binafsi lakini kuna shule zetu za serikali. Lakini kuna shule zilizopandisha ufaulu kwa kiwango kikubwa sana. Na kundi jingine litakuwa ni kundi la walimu. Hao walimu wamefundisha vizuri, ni kati ya masomo ambayo hayakupata alama F au sufuri. Yaani mtu ana watoto 200 na wote wamefaulu katika somo lake. Kwa hiyo tumeona tutambue juhudi zao. Hicho mlichopata ni kidogo kulingana na juhudi mnazozifanya, atayasema mwenyekiti, lakini ni kutambua juhudi zenu, mmetuheshimisha, mmetuweka katika nuru palipokuwa na giza, na nina imani kwamba kupitia mkutano huu walimu wamepata faraja, na mwaka kesho nafikiri mwenyekiti utatoa zawadi nyingi zaidi. Naomba kuwasilisha.
Kwa niaba ya kamati ya elimu, mimi kama mwenyekiti wa kamati ya idara husika, nianze kwa kukushukuru sana wewe ndio. Ninajua juhudi za walimu hawa ni kwa ajili ya jinsi unavyowapa ushirikiano. Kwa hiyo ninakupongeza jinsi unavyoenda kwa hawa walimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze sana walimu wote wa shule zote zilizotajwa hapa kwa maana ya kazi walioifanya. Ni kweli ni jambo gumu na ni kazi ngumu sana wanaoifanya hawa walimu ya kumwelimisha mtoto ambaye anatoka kwenye giza na kumpeleka kwenye mwanga ambao ni kwa faida ya maisha yake. Niwapongeze walimu jinsi juhudi mnazozifanya. Tunajua mna kazi ngumu, lakini kwa sababu ni utaratibu wa kiutumishi, basi tuwaombe muendelee na kazi hiyo. Mwakani, mwenyekiti, tuombe mtuandae vizuri madiwani kwamba tutakuwa na issue hii ili na sisi tutakuwa tumejipanga namna fulani, si ndio waheshimiwa?
Wilaya yetu ni miongoni mwa wilaya za mkoa wa Geita zimefanya vizuri, na sisi kama kawaida na utamaduni wa Wanabukombe huwa tunatamani walau hata neno la kumshika mkono kumpongeza, naye anapata kujisikia kwamba kwa kweli ninathaminiwa.